Kila mmoja amwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira yake yote, mazingira ambayo ni ya dhahiri na mazingira ambayo ni ya siri, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu la takhfa alayhi khafiya, hakifichikani chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko ndani ya masiku 10 bora usiku wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishatwambia, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba malengo ya Mwenyezi Mungu kutufaradhishia funga ni kupata uchamungu, lakini akatoa angalizo kwa kutuambia ayyama maadudati, ni masiku machache mno, ni machache kama yalivyo tuliyaona yako mbali, tumeanza na sasa tunaenda ukingoni. Ayyama maadudat, sahihi kabisa kama alivyotwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ametoa miongozo mbalimbali, tanabahisho mbalimbali, ili sisi kama wanadamu tuweze kuwa na mazingatio, kwa sababu hii Qur'ani yahdi lillati hiya aqwam, inawaongoza wale ambao wana misimamo, wale ambao wanajielewa, wale ambao wana akili. Na hii Qur'ani haikuteremshiwa wanyama, wadudu, milima wala ndege, bali umeteremshiwa wanadamu waweze kuelewa kilichomo ndani yake na kufanyia kazi. Katika mengi aliyotuambia Mwenyezi Mungu, ametupa angalizo ndani ya sura nzima, sura ambayo inaitwa Suratu Takathur. Mwenyezi Mungu ametoa angalizo kutuambia sisi, kwa maana ile ile kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba tumwabudu. Ndio lengo la kuumbwa na kuwekwa katika huu ulimwengu, tumwabudu, sio biashara wala sio kilimo wala sio kazi yoyote. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuumba yeye, anatujua asilimia milioni 1 kuliko unavyojijua wewe. Anatujua asilimia nyingi mno kabla hatujafikiria na baada ya kuwa ndani ya fikra na hata kwa mipango ijayo ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu anajua. Akatuambia alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamun ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba tuje tufanye ibada, lakini kundi kubwa tumetoka katika lengo la Mwenyezi Mungu. Akatwambia alhaakum, kumekushughulisheni, attakathuru, kutaka wingi. Mmeshughulishwa mno kutaka mpate vingi, tena vingi vyenyewe sio ibada, vingi vyenyewe ni mali, vingi vyenyewe ni familia na watoto, vingi vyenyewe ni starehe na mambo mbalimbali ambayo hayahusiani kabisa na lengo la kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Sasa anatuambia alhaakumut takathur, kumekushughulisheni kutaka wingi, hatta zurtumul maqabir, kwamba hiyo ndio imekuwa hali yenu mpaka mtakapoyaingia makaburi, mpaka mtakapotembelea makaburi, mpaka mtakapofika kaburini, kwamba mtakapokufa ndo mtasimamisha kule kushughulishwa kwenu. Hatta zurtumul maqabir. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia hiyo ndo imekuwa tabia yenu, kutafuta wingi wa mali, watoto, familia, starehe, mpaka mtakapoingia makaburi. Kalla, Mwenyezi Mungu anatukataza, sivyo hivyo mnavyofanya, hivyo mnavyoenda sivyo. Saufa taalamuna, mtajua tu karibuni madhara ya tabia mlizoishi nazo. Tena thumma kalla, kisha muda kidogo, taalamuna, mtajua. Thumma kalla saufa taalamuna, kisha muda mfupi mtajua. Kalla saufa taalamuna, sivyo mngejua. Lau taalamuna, mngejua. Ilma alyaqin, kwa yaqini kabisa mngejua kwamba mtaishi na mtaondoka na kila mmoja ataenda kuulizwa, msingefanya hivi mnavyofanya. Kalla lau taalamuna ilma alyaqin, kwamba la taraunna aljahim, kwamba mtauona moto wa Jahannam. Tukae tukijua kwamba moto wa Jahannam tutauona. La taraunna aljahim, mtauona moto wa jahim, wa Jahannam. Sasa kila mmoja abadilike, njia alizokuwa akizipita sizo, arudi katika malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La taraunna aljahim thumma la taraunna, kisha bila shaka mtauona moto wa Jahannam aina alyaqin, kwa jicho hasa la yaqin. Sio habari ya kuambiwa, sio habari ya kusikia, mtauona kwa macho yenu aina alyaqin. Halafu thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, kisha siku hiyo mtaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu neema. Kila mmoja ajiangalie mwenyewe neema ambazo amepewa na Mwenyezi Mungu, neema ambazo haulipii kodi, neema ambazo haulipii ushuru, neema ambazo hakuna anayekuja kukusumbua kwamba leo au jana umetumia kitu fulani bila kunitaarifu. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ushuru wake, malipo yake ni wewe kufanya lile lengo alokutaka Mwenyezi Mungu ulifanye, kumwabudu peke yake. Na ukisha mwabudu umetekeleza lengo, na ni jukumu la Mwenyezi Mungu kukupa kila ambacho unachostahiki, malipo mazuri kuanzia duniani, kisha akhera anakupa malipo mazuri. Hiyo ndio Suratu Takathur ambayo inatutanabahisha na kukumbusha kwamba tumeshughulishwa mno na kutafuta maisha, kutafuta starehe za dunia, wakati tukijua kwamba muda wowote usiokuwa na taarifa wala habari utaondoka ndani ya ulimwengu huu. Katika kuielewa aya hii au sura hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, hadithi ambayo anatusimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ipo ndani ya Sahihi Muslim. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka nyumbani. Mpokezi anasema inawezekana ilikuwa ni mchana au usiku, hakumbuki. Dhata yaumin au laila, usiku mmoja au mchana mmoja, Mtume alitoka. Baada ya kutoka akakutana na Abu Bakri na Umar radhiyallahu anhu, akakutana na masahaba wake vipenzi wawili, makhalifa wawili baadaye, baada ya kufa Mtume, Abu Bakri na Umar. Akawauliza, ma akhrajakum, ma akhrajakuma, kitu gani kimewatoa majumbani mwenu muda huu? Wakamwambia, ya Rasulullah, Njaa ndo imetutoa nyumbani, njaa ndo imetutoa nyumbani. Mtume akamwambia, wallahi, kilichowatoa nyinyi majumbani mwenu ndicho ambacho kimenitoa mimi pia nyumbani. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametolewa nyumbani na njaa, hakuna chakula nyumbani. Lakini pia Abu Bakri na Umar kilichowatoa ni hicho hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, simameni twendeni. Wakaenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakafika katika moja ya nyumba za wenyeji wa Madina, akiitwa Malik Abul Haytham. Wanafika, wanamkuta mkewe, anawaambia marhaban wa ahlan, karibuni sana, ugeni mkubwa. Mtume anamuuliza mwanamke yule, aina sahibul bait, mwenye nyumba yuko wapi? Anasema mke yule, kharaja yasta'dhibu lana alma, ametoka kwenda kututafutia maji ya kunywa. Muda mfupi anarudi yule bwana, anamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamkuta Abu Bakri, anamkuta Umar. Anasema bwana yule, wallahi, katika ulimwengu wote hakuna mtu ambaye ana ugeni mkubwa kwa leo kama mimi. Watu wakubwa watukufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakri, Umar radhiallahu anhu, ugeni mkubwa. Hakujiuliza nifanye nini, aliingia ndani akatoka na busu na rutab na tamru, akatoka na aina tende, aina tatu za tende, busu, rutab na tamru, ni aina za tende. Sisi huku kwetu tunajua tamru peke yake, hizi ambazo zimekuja zimesindikwa. Rutab hazifiki, labda kwa mbaya nitakwenda siku moja na akarudi siku hiyo hiyo. Basi kawakaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam waanze kupata chakula kidogo. Tende ni chakula na ni tunda. Wakaanza kula. Baada ya muda yule bwana akaondoka kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, iyaka walhaluba, usituletee maziwa, usituletee maziwa. Lakini yule bwana akamshika mbuzi akamchinja, akamtayarisha, akamkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr. Wakala, wakanywa maji, wakashiba. Kisha Mtume akawaambia, thumma latusalunna yawmaidhin an hadha an-na'im, mjue Abu Bakari na Umar kwamba ipo siku mtaulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusu neema hii mlioipata leo. Mmetoka majumbani mwenu mna njaa, mmerudi matumbo yenu yamejaa chakula. Mjue ipo siku yaumul qiyama, mbele ya Mwenyezi Mungu mtaulizwa kuhusu neema hii. Turudi katika sisi wenyewe. Metafsiri sura kwa ufupi, lakini kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakri na Umar. Turudi sisi wenyewe tunapohangaika na maisha. Wapo wengine tupo hapa ndani ya msikiti, lakini akili zetu zipo nje, twafikiria itakuwaje. Hata khatibu anatuchelewesha, afanye haraka tusali tuondoke tukaendelee na mipango yetu. Baada ya salamu itaonekana. Hatuna muda wa kufanya adhkari, tunawahi tulivyoshughulishwa na kutaka wingi. Kila mmoja ajue ataulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu neema mbalimbali ulizopewa na Mwenyezi Mungu. Unatoka huna kitu, unaenda kutafuta, ukapata ulichopata, ukafurahi ulivyofurahi, unarudi nyumbani wakafurahi kwa kuona umerudi na chochote.
Ujue satusalu amama rabbika, utaulizwa mbele ya Mola wako neema hiyo ambayo umeipata. Nini cha kufanya? Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema ya afya, tumia afya yako vizuri katika toa. Mwenyezi Mungu kama amekupa neema ya mali, tumia mali yako katika kumridhisha Mwenyezi Mungu. Kama amekupa neema ya elimu, tumia elimu yako katika toa, kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usitumie neema yoyote uliopewa na Mwenyezi Mungu kinyume na utaratibu anautaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani ya nyumba yake hakuna kitu. Abu Bakri ndani ya nyumba yake hakuna kitu, Umari pia. Wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakushindwa kumwambia Mwenyezi Mungu, sina chochote leo, niletee chochote. Kama Maryam alikuwa anafanya ibada, analetewa chakula nyumbani ndani ya mihrab. Kama Banu Israili walikuwa wakiletewa manna na salwa asubuhi, wanaokota na kupata chakula asubuhi, mchana na jioni, bila kufanya kazi, wamwabudu Mwenyezi Mungu tu. Iweje mbora wa viumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam asipate kama walivyopata wale? Mtume anatufundisha kwamba kutafuta ni lazima, lakini pamoja na kutafuta hautakipata unachokipata kwa akili yako, kwa maarifa yako, kwa maarifa uliyofanya kwamba nimeenda hivi nikafanya hivi nikakipata, bali ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote katika ardhi isipokuwa riziki yake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo baadhi yetu tumekuwa kama Haman aliyesema kwamba mali hii nimeipata kwa elimu yangu na akili yangu. Lipo kundi la Waislamu wanaamini hivyo kwamba leo nimefanya kazi, mashallah, nimepata nilichopata, nisingefanya hivi nisingepata. Sio kweli. Wewe mwenyewe unachokipata vyote ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa turejeshe mrejesho wa kila tunachokipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukaambiwa khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali zao kitu kidogo, sadaqa. Hatukaambiwa tutoe chochote au tutoe vyote, kidogo, min amwali, katika sehemu ndogo ya mali yao chukua sadaqa. Waislamu tunajielewa hali zetu na imani zetu. Tunapotangaziwa kusaidia, tunapoambiwa kutoa, ni nani tunayemtaka aje atoe kwa ajili ya Uislamu kama sio sisi wenyewe? Man lilislami in lam yakun nahnu, nani wa kusaidia Uislamu kama sio mimi na wewe? Tunapoambiwa swala la kuangalia maendeleo ya Uislamu, utaona Waislamu wanaondoka kama vile hawajasikia kilichozungumzwa. Tumekuwa na tabia hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, siku moja anakuja bwana mmoja kwa Mtume anasema, ya Rasulullah, inni majhudun, ya Mtume, sina kitu, nina njaa, mimi fakiri, sina kitu. Mtume anatuma ujumbe moja ya nyumba zake, kuna nini? Anaambiwa leo hakuna chochote ndani ya nyumba isipokuwa maji tu. Anatuma ujumbe nyumba ya pili, jibu linakuja lile lile kwamba nyumbani kuna maji peke yake. Nyumba ya tatu hadi ya tisa, nyumba tisa za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazina kitu, zina maji peke yake. Mgeni atapewa maji kama chakula, ana njaa, fakiri. Mtume akatangaza biashara kwa masahaba, akamwambia, man minkum man yudhifu hadha al-laila, nani atamchukua mgeni huyu usiku wa leo?
Bwana mmoja akasema, ana ya Rasulullah, Mtume, nipo tayari mimi kumkirimu mgeni. Aliposema ana ya Rasulullah, masahaba wote walimshangaa, walimwangalia kwa mshangao, kwa sababu wanamjua hana chochote, lakini wanashangazwa, anasema ana ya Rasulullah, hana kitu na anajulikana, lakini anasema ana ya Rasulullah, mimi namkirimu mgeni wako. Akamchukua akaenda naye hadi nyumbani. Anamuuliza mkewe, kuna chochote nyumbani? Mke anamwambia, wallahi hakuna chochote zaidi ya chakula kidogo cha kuwatosha watoto wetu, hata mimi na wewe hatutapata kitu. Mume yule anamwambia mkewe, hadha dhaifu rasulillah, akrimi dhaifa rasulillah, mkirimu mgeni wa Mtume. Hakusema mkirimu mgeni wetu. Adabu ya masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkirimu mgeni wa Mtume. Cheza na watoto, bembeleza watoto hadi muda ukufika ukulala, walale bila kula. Andaa mazingira ya chakula, halafu fanya utaratibu fulani kama vile hujajua, zima taa. Tukishakaa tuanze kula, mimi na wewe na mgeni wetu, lakini giza, mikono ipishane kwenye sahani, lakini tusichukue chochote, ale mgeni peke yake. Zoezi likafanyika hivyo, mgeni akala chakula peke yake na wao hawakula. Asubuhi Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule bwana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taajaba, ameshangazwa, amefurahishwa, amependezwa min saniikuma, na mlichokifanya. Hivi inapokuja taarifa ukaambiwa Rais Samia amefurahishwa na ulichokifanya, utajihisi nini? Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, viongozi tu wa kawaida, shekhe, imamu amefurahishwa na ulichokifanya, kwenye akili yako panatokea nini? Sasa Mwenyezi Mungu amefurahishwa na alichokifanya huyu bwana. Hivi akiamua kunyanyua mikono, ya Rabbi, nataka moja mbili tatu, atanyimwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam hana chakula ndani. Sisi tunamiliki vingapi? Bwana huyu hana kitu nyumbani kwake zaidi ya chakula cha kumtosha, kuwatosha watoto wake. Yeye mwenyewe hakula wala mke hakula, lakini mgeni wa Mtume ale. Na akawa tayari kumwambia, ya Rasulullah, mimi nipo tayari kumchukua mgeni, akijua nyumbani hakuna kitu. Sisi tunapotajiwa kutoa, wallahi mifuko mingine imetuna, tuna nyingi mno. Hakuna sahaba, hakuna sahaba isipokuwa wachache ambao walikuwa na hali kama zetu. Masahaba walikuwa hali duni. Tumeona hao, Abubakari anatoka nyumbani hamna kitu, Umar anatoka nyumbani hamna kitu. Ukisikia Abubakari alitoa mali yake yote, usije ukahesabu ni mamilioni kama tulivyo sisi sasa hivi. Mali yake yote hiyo alokuwa nayo. Ukisikia Umar alitoa nusu ya mali, ni hicho alichokuwa nacho. Yawezekana ni chakula cha siku moja, yaumun wa laila, alikitoa chote au nusu. Sisi leo tuna mali, kuna watu wana mali humu, akiambiwa leo akae tu asifanye kazi yoyote, miaka 20 watakula tena vyakula vizuri, lakini mwambie atoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anatoa shilingi 1000 au 500. Kwa nini tumekuwa hivi? Malakum ya ayyuhalladhina amanu, malakum idha qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum. Waumini mna nini? Mwenyezi Mungu anatuuliza mna nini? Mnapoambiwa tokeni katika njia ya Mwenyezi Mungu, mnakuwa wazito, mnakuwa wazito. Aradhitum bil hayati dunya, mmeridhika na maisha ya dunia, min al akhirah, kuliko akhira. Inafikia mahali kama vile unasema kuna baadhi yetu hatutaki kufa, kwamba duniani ndio tumefika, lakini Kifo hakizuiliki, tutaondoka tu. Starehe utakapostarehe, ishi utakapoishi, fanya utakapofanya. Wakati ukifika utaondoka, haijalishi uko wapi, na starehe zako na furaha zako, utaondoka. Waislamu, tukumbuke kwamba sisi ndio wajenzi wa Uislamu, sisi ndio wasimamizi wa Uislamu, sisi ndio waendelezaji wa Uislamu. Tusitegemee kutoka sijui wapi au wapi. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mji wa Madina miaka 10 walioishi wamefanya mangapi? Walitegemea ufadhili kutoka Marekani au Uingereza, au kwa miaka hii walitoka wafadhili kutoka Yaman au Fursi au wapi? Wenyewe. Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kushiba tokea amehamia Madina mkate wa shairi, kwa maana ya kwamba Mtume pamoja na kula kwake kote hajawahi kushiba. Chakula anachopata ni kidogo kuliko kile ambacho anachokihitaji. Hadithi nyingine anasema Aisha, familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea kuhamia Madina haijawahi kula milo mitatu kwa siku. Wamekula milo mingi ni miwili sana, ni mlo mmoja, ziada ya maji, tende, tikiti, tango, ndo mlo wa pili, au maziwa au asali. Maisha ya Mtume sallallahu alaihi yako hivyo. Lakini unapoambia watoe, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yani wanapoambiwa watoe, walipokuja msafara fulani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaambiwa watoe. Sahaba mmoja alikuja na tende kwenye mafumba, lakini wengine walipokuja walijaza kitambaa kilichowekwa kwa ajili ya kuweka sadaka zao. Hivi leo sisi tukitangaza tutoe sadaka hapa, tutajaza kiasi gani? Tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali zetu si zetu, ni za Mwenyezi Mungu. Hata miili yetu si yetu, ni ya Mwenyezi Mungu. Hakuna unachokishikilia mwanadamu katika vyote unavyovijua, vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Malizia Waislamu, tuko ndani ya 10 la mwezi wa Ramadhani, 10 ambalo ni bora. Aisha radhiallahu anha akionyesha alichokifanya Mtume ndani ya 10 la mwisho, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajwadu nas, mtoaji namba moja kwa kutoa. Wakana ajwadu ma yakunu, na alikuwa mtoaji zaidi 10 la mwisho anapojiwa na Jibril alayhi salam. Mtume alikuwa akitoa akitoa mpaka tunadhani amefilisika au anafilisika, anakosa, hamna kitu. Masahaba kimbilio lao lilikuwa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawapa mpaka wanahakikisha vimeisha, lakini hata siku moja hakuwahi kuwajibu vibaya, bado aliendelea kutoa, na akikosa anakosa hadi anafikia kwenda kutafuta huko nje apate na yeye, kama alivyotoka, kama tulivyoona hadithi ya Abu Huraira, kama alivyofanya kwa huyu bwana alokuja kutaka ugeni, hana Mtume ndani ya nyumba zake zote 9. Waislamu tunamiliki vingapi? Majirani wangapi hawajiwezi wala huwaangalii? Ndugu zako wenyewe wangapi wala huna habari nao, unajali wewe ushibe. Wakati mwingine ukawatafuta jamaa zako, rafiki zako ambao unafanana nao ndio unawakaribisha. Wasiokuwa na uwezo huna habari nao.
Hata akibisha hodi unatoka nje, unataka nini? Sina, na ndani vimejaa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kuuliza majumbani mwake kuna nini. Baada ya kuona hakuna kitu, anauliza man yudhifu hadha laila, nani kumkaribisha huyu? Waislamu tumekuwaje? Ndani ya mwezi wa Ramadhani tunaishi kama vile tuliishi mwezi wa Rajab au mwezi wa Dhulqaada, hatuna tofauti. Tulijaa katika misikiti siku ya kwanza na siku ya pili. Tutaona katika swala za usiku, swala ya tarawehe, Waislamu wanaenda kuangalia mipira. Tukisema hapo watu watoe shilingi 500,000, tutaishia 20,000, 50,000. Nilikuwa nasoma leo katika mtandao, mtu amelipa milioni 3 na laki kadhaa kwenda kuangalia mpira, milioni 3, hajawahi kwenda hija, milioni 3. Toa shilingi 3,000, hatoi. Tajiri mmoja ndani ya moja misikiti ya Tanga panachangishwa mchango, akatoa shilingi 200. Mchangishaji akamwambia, wewe sio kutoa shilingi 200, shika hela yako. Akahama msikiti, ameamua kuswali majumbani, aswali tena msikitini. Kwa nini? Taenda kuambia kuchangia. Hizo mali zitakufikisha wapi? Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, katika jeshi lile la kwenda Tabuk, Mtume anatangaza tunaenda Tabuk, Waislamu hawana kitu, hawana kitu. Ulikuwa ni kipindi cha karibia na mavuno ya tende, lakini hawakuwa na kitu. Jeshi litaenda na nini Tabuk? Uthman ibn Affan alikuwa ameagiza biashara kutoka Sham. Aliposikia habari zile, akakusudia kutoa sadaka biashara yake yote. Matajiri wa Madina wakamfuata, wanataka waununue ule mzigo 1,000 kwa 2,000, wakaongeza mpaka wakafika 6,000, mara sita ya alivyonunua. Yaani kama amenunua milioni 1, wako tayari kumpa faida milioni 6. Akawambia kuna ambaye atanipa faida zaidi ya hii yenu. Wakajiangalia matajiri, wakajiona hawana zaidi ya wao. Wakamwambia, nani wa kukupa faida zaidi ya sisi? Akawambia Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja ananilipa mara 10. Kwa mimi nafanya biashara na Mwenyezi Mungu, mali yangu yote naitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mpaka leo hii tunavyozungumza, ndani ya mji wa Madina kuna majumba ya majengo ya ghorofa, mali ya Uthman radhiallahu anhu, hadi leo hii tunavyozungumza. Tende hizi zinazokuja huku kwetu zingine zinatoka kwenye shamba la Uthman ibn Affan miaka 1400 iliyopita zaidi. Anaendelea kufanya biashara. Wewe umewekeza kwenye nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na mioyo ya kutoa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na mioyo laini ya kujielewa na kutambua kwamba maisha ya dunia ni ya kupita, akhira ndo maisha ya kudumu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ati qulubana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana wa la tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. Allahumma taqabbal minna siyamana, taqabbal minna salatana, taqabbal minna qiyamana, وتقبل منا صلاتنا وصدقاتنا وكل عمل فعلنا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.